Wa Mwalimu Nyerere, mimi nikiwa kijana nafuatilia siasa za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wengi wanajisahau, akiwa waziri anakimbilia kwenye, hata huyu waziri wa afya, huyu naibu waziri wa afya amekimbilia sana kwenye mambo ya siasa.
Ndio. Ndio.
Na Ummy naye akakimbilia kwenye siasa, akasahau ile taaluma yake.
Siasa.
Hakuna mahali pagumu kama wizara ya afya.
Ndio, ni wizara kubwa.
Umeona kina mama wanalala chini, umeona dawa hospitalini hakuna, umeona
Aha. Vifurushi vya NHIF pia ni changamoto.
bima ya afya imemshinda.
Ndio.
Yeye anakimbilia kwenye siasa tu, anaenda kwenye mambo ya siasa kutaka kutafuta tena kurudi bungeni.
Ndio.
Kurudi bungeni kutafuta uwaziri. Watu usitafute uwaziri, tafuta kuwatumikia wananchi. Wananchi ndio watakutafutia uwaziri. Sasa Ummy alichokifanya yeye alijisahau.
Ndio.
Akaenda kwenye siasa, akaacha wizara yake ya afya ambayo ni muhimu sana kwa taifa.
Ndio.
Ni wizara ngumu na Watanzania wote wanaiangalia kwa jicho ya elimu na afya. Hivyo vitu viwili ni nyeti sana. Kwa hiyo mama alijisahau. Bima ya afya kwa watoto akaiondoa. Uwezi, hakuna watu wanaugua kama watoto wadogo. Vifo vya watoto wadogo ni wengi kuliko vifo vya watu wazima.
Okay.
Mtoto leo akiugua hawezi kusema, anakwenda pale ana bima yake ya afya, amezidiwa, unaambia bima haifanyi kazi, haipo.
Mm. Mm.
Ile matibabu ya watoto mpaka 60,000 yana gharama kubwa sana.
Kubwa, kubwa sana.
Ndio.
Kubwa sana. Wewe labda mmekuwa na watoto mnaona ukipeleka mtoto gharama yake ni kubwa.
Ndio, kubwa sana.
Sasa leo unawaondolea Watanzania maskini bima ya afya. Yule mama kwa hilo hafai.
Ndio.
Wala si walaumu, asimlaumu rais kabisa. Kuna vitu mimi rais nakubaliana navyo kabisa kwamba hili mimi huwa siogopi kumweleza. Hata Magufuli nilimweleza wakati wa kuondoa kufuta mikutano ya hadhara, nikamwambia hili ni kama binadamu amekosea.
Mm. Ndio. Ndio.
Watu waliniambia bwana huyo humjui, nikasema mimi katika ukweli nitaendelea kusema ukweli na Mungu wa mbinguni, mimi nimeokoka,
Nitasema ukweli.
Ndio.
ananijua kama huwa siogopi.
Ndio.
Lakini mama kwa hili kumtoa Ummy ameshindwa kabisa. Ukishindwa bima saizi itakiwa mataifa mengine kila mtu
Mama amesema mabadiliko ya kawaida tu haya.
yeye anaweza kusema hivyo kwa mtazamo wake.
Mm.
Yeye mama ni mtu wa kuwatia moyo. Wazanzibari mimi nawajua.
Mm.
Ni watu wakarimu, ni watu wa kuwatia moyo. Mama ni mtu wa kutia moyo.
Ndio.
Lakini amekupiga jiwe.
Na hapo nyuma kama mnakumbuka, mama alisema mimi siongei sana, ila tutaonana kwenye kalamu.
Kwa hiyo huyu.
Unakumbuka?